Hello ladies and gentlemen, how are you? Karibuni tena kwenye DienaAcademy Highlights. Kama wewe ni mjasiriamali kwa njia ya kidigitali au kama unataka kuwa mjasiriamali kwa njia ya kidigitali, ama kwa hakika hii ni channel ambayo utahitaji kusubscribe kwa sababu sisi tunatoa taarifa za msingi na elimu pia ambayo itakusaidia wewe kuwa na proper engagement kwenye ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali ambao utakuletea faida, lakini pia kukupunguzia riski ambazo hazina ulazima. Kwa hiyo unapotaka kuwa na effective engagement kwenye digital entrepreneurship, hamna kitu muhimu sana kama kuwa na elimu, kwa sababu hata kama tutaleta updates na taarifa tofauti tofauti, kama haujui namna ya kuanalyze taarifa ili ujue ni namna gani utazitumia katika engagement yako, maana yake amini kwamba safari yako ya ujenzi wa portfolio zako za digital assets itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu elimu utakuwa hauna. Sasa leo hii kuna kitu kimoja amazing sana nataka kushare na nyinyi. Ukirudi nyuma kwenye video zangu ambazo nishai kurekodi kupitia hii channel na nikazi upload, nishai kuzungumzia strategy moja nzuri sana ya kufanya investment kwenye cryptocurrency kwa yule mtu ambaye hana mtaji mkubwa na ambaye anataka kumanage portfolio yake kwa long term perspective. Kuna strategy moja nishai kusema inaitwa DCA, yani dollar cost averaging. Dollar cost averaging ni strategy ya kufanya investment kwenye asset tofauti tofauti, sio tu cryptocurrencies. Unaweza ukafanya kwenye shares, kwenye stocks, kwenye vitu vingi na cryptocurrency as well. Lakini kwa sababu mimi ni mkereketo mkubwa sana mambo ya cryptocurrency, nishai kutoaga mfano ukifanya DCA kwenye cryptocurrencies kwa muda fulani, unaweza ukajikuta una matokeo mazuri sana kucompare na yule mtu ambaye ananunuaga kwa lump sum, yani kwa mara moja. Na basically kuna wale ambao wanakuwa na nafasi za kununua kwa bei ndogo crypto nyingi wakati zikiwa changa, lakini kuna mwingine unakuta hauna mtaji wa kununua crypto nyingi zikiwa changa kwa bei ile ndogo. Kwa hiyo unachotaka kukifanya wewe ni kuengage kwenye kitu kinaitwa dollar cost averaging ambacho ni rahisi sana na nishai kufundisha na of course nilitoa tu kama highlights, lakini kwenye DienaAcademy Premium Student kuna course kabisa special kwa ajili ya DCA. Ni mojawapo kati ya strategy za kufanya investment kwenye cryptocurrency inaitwa dollar cost averaging. Sasa leo hii nataka nitoe mfano. Kama ungelikuwa una uwezo wa ku-DCA dola 100 100 tu kwenye coin inayoitwa Ink, ni tunasema ni utility coin ya Inkryptus Wallet. Inakuwa na coin inaitwa Ink. Kama ungekuwa na uwezo wa ku-DCA dola 100 100 kwa miezi 21, yani kuanzia mwaka juzi mwezi wa tano mpaka saa hizi ninavyotengeneza hii video, ungekuwa umetengeneza faida kiasi gani? Sasa tukiangalia kwenye chart hapo nyuma, unaweza ukaona nimejaribu kuangalia wastani wa bei ya kila mwezi ya coin ya Ink ambapo wewe ungeweza kununua coins za thamani dola 100. Kumbuka haununui coin 100, ni dola 100 100 unakuwa unanunua kila mwezi dola 100, kila mwezi dola 100. Alafu kumbuka Ink token ina service ya kustake kwamba unanunua alafu una uwezo wa kuweka fixed account ambayo inakuletea interest around 6% kwa mwezi, kwa sababu it is paying around 0 point some 0.2 0.3. Kwa hiyo kama utaamua kustake mkataba mwaka mwaka, kuna uwezekano mkubwa ukawa na faida nzuri, kwa sababu 6% is the net profit. Kwa wale ambao wamekuwa kwenye hii biashara, nimekuwa ni recommend wanajua, kwa sababu nina clients wengi ambao nawafanyia consultation kwenye investment za mambo ya digital assets, na wengine wako kabisa kwenye madarasa yangu ya premium na wengine wako kwenye followers wangu. Hii coin ninayohitaji hapa ina watu wengi sana ambao nimewarecommend wainunue na waifanyie staking. Kwa hiyo naongea kitu ambacho hata watu wakija kwenye comment hapo wanaweza waka justify kama nadanganya au naongea ukweli. Sasa lakini pia uzuri ni kwamba sio about watu, kuna statistics zipo kwenye statistical website tofauti tofauti. Kama utakwenda CoinMarketCap, utaka Upspace, CoinBrain, TradingView, unaweza ukaenda ukaangalia kuweza ku verify kile ninachokiongea kama ni cha kweli au la, kwa sababu you should not trust a person, you should trust the facts and the details that are being recorded. Eh? Sasa tukiangalia price ya kwanza kabisa wakati staking service inafunguliwa kwenye Inkryptus Wallet ya Ink token ilikuwa ni 0.89 mwezi wa tano mwaka 2023. Kwa hiyo 0.89 ndio ilikuwa price ya kwanza kwanza kustakiwa. Sasa kama pale ungekuwa umeamua wewe kuanza kustake, maana ungefanya dola 100 ungepata coin around 112 kama unavyoweza kuona kwenye chart hapo, ambayo mpaka sasa hivi ingekuwa na account staking yako ina muda wa miezi 21, inakaribia miaka 2, hata miaka 2 haijafika. Sasa final ni kwamba mpaka sasa hivi hizo coin 112 zingekuwa zimekuzalisha coin 421, ambayo thamani yake kwa kipindi kile ilikuwa ni dola 716. Ukiangalia hapa sasa, hapa kuna kwenye hii chart unakuta kuna mwezi, Kuna ink price, alafu kuna ink bought, alafu miezi, alafu kuna final ink ambayo unakuwa nazo mpaka sasa hivi tunaofanya hii video, alafu kunakuwa na cumulative total ya ink ambazo unakuwa nazo baada ya kununua, alafu na thamani katika USDT ukiconvert thamani yake. Sasa ukiangalia hapa utakuta kila mwezi tulikuwa tunanunua za dola 100 na bei ilikuwa inabadilika kama unavyoweza kuna, na ukitaka kuverify unaweza ukaangalia hapa chart yangu ambayo naiangalia hapa, nilikuwa naenda nachukua record ya kila mwezi bei ni kiasi gani, alafu nafanya kurecord huku. Kwa hiyo sikuweza kuchukua data za miezi tofauti tofauti kwa bei tofauti ya kila siku, ila nimeangalia average mwezi huu ulikuwa una bei ya kiasi gani. Kwa hiyo utaona hapa mwezi wa sita, mwezi wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, 23. Tukaja mwezi wa kwanza 2024 tumeenda, bei ilikuwa inaendelea kuperform vizuri, na ukiangalia chart ya Inkryptus ni moja kati ya coin ambazo ziko na very stable performance. Unaweza ukaona kwenye chart hapo nyuma. Sasa imekuwa ikikua namna hiyo ikienda. Sasa hapa wewe unachotakiwa kukifanya kwenye hesabu hii hapa, wewe tia dola 100 tu. 100 unakaa mwezi ujao, 100 mwezi ujao, 100 mwezi ujao. Hivyo hivyo. Wala unahitaji kuweka hela nyingi, kwa sababu uzuri ni kwamba ukinunua zile coins za dola 100 unaziweka fixed account, unasubiria ziendelee kupata interest. Unanunua tena za dola 100, unanunua tena za dola 100. Kwa hiyo una accumulate assets zako za kutosha. Lakini kumbuka, unapokuwa unafanya staking, si ndio? Staking huwa nawaambia watu kila siku kwenye cryptocurrency, staking ndio biashara yenye riski ndogo kuliko biashara zote, lakini lazima ununue asset ambayo inaeleweka, ina organic demand, ina strong tokenomics ili uweze kuianticipate future yake, kwa sababu unaweza ukanunua coin lakini future yake isiwe nzuri kwa sababu ya tokenomics mbovu. Labda utility innovation yake ni haina maana, haina mvuto kwa watu. Kwa hiyo unapokuwa umefanya uchaguo mzuri wa coin nzuri, maanake staking ni biashara yenye riski ndogo kuliko biashara zote. Lakini kumbuka staking, real staking, sio staking za maneno ambazo mascammers wanapenda kutumia kuandika kwenye website. No, no, no. I'm talking about the real staking of the crypto assets. Sawa sawa. Sasa ukiangalia hapa with respect to the chart ambayo tulikuwa tunaiangalia huku, alafu ukaangalia na namna ambavyo performance ya price inakuwa, lakini pia na cumulative growth ya crypto zilizopo, unaweza ukaona kama ungekuwa na stake dola 100 100 regardless of the price. Wewe ikifika mwezi wa huu hapo unanunua inki 100 za dola 100 una stake. Ikifika mwezi huu unanunua inki za dola 100 una stake. Za dola 100 una stake. Za dola 100 una stake. Ingekupelekea wewe kwa mpaka leo hii mwezi wa pili, kwa mfano ukiangalia hapa mwezi wa tano mwaka juzi ulikuwa ukiwa na dola 100 unapata inki 112. As we are speaking right now, mwezi huu ukiwa na dola 100 unapata inki 58. Sio kama tofauti hapo. Sasa ukipiga hesabu ukaangalia cumulative frequency, si ndio? Unakuja kuona kwa kununua hizo dola 100 100 unakuwa na inki 3649. Hizi ndio jumla ya inki ambazo zinakuwa zinaji accumulate with respect to what you invest pamoja na zile ambazo unapata kama interest. Ukipiga mahesabu hapa, jumla ya pesa ambayo utakuwa umetoa mfukoni wewe ni dola 2100. Sio kama tunaona vizuri, kwa sababu unatoa dola 100 100 kila mwezi ndio unanunua coin zako. Kwa hiyo utakuwa umenunua crypto zinazo worth thamani ya dola 2100 kutoka mfukoni. Lakini ukija kuangalia coin ambazo uko nazo, tuelewane vizuri, unakuta una coin 3600 ambayo thamani yake kwa saizi ni dola 6204. Kwa hiyo ukichukua dola 2100 ambayo ulikuwa unaweka kutoa dola 6204, unakuwa na faida ya dola 4100. Hiyo ndio power ya dollar cost averaging. Unajua kitu kimoja ambacho watu hawajui, cryptocurrency ukitaka kupata faida haina ulazima wewe na mtaji mkubwa. Kikubwa upate project ambayo iko stable yenye long term perspective ili ujenge portfolio yako mdogo mdogo. We are different. Kuna wengine wana mitaji mikubwa, wengine wana mitaji midogo. Na hapo ungeangalia hata mtu angeweka dola 1000 moja kila mwezi, ungeona jinsi ambavyo faida ingekuwa kubwa. Lakini tumezungumzia katika mtu ambaye ana kipato cha kawaida. Kama ungeamua kujenga portfolio kwa kuweka dola 100 100, si ndio? Ungekuwa na kiasi gani cha assets na kina worth kiasi gani kutokana na thamani ya coin ya sasa hivi. Kwa hiyo hii nguvu ya kufanya DCA ni mojawapo, kwa sababu hii sasa hauhitaji kuwa sijui unakaa unafanya market analysis sijui unafanya nini. No, no, no. Wewe jiwekee plan yako kwamba bwana, mimi nataka nitoe mfukoni kiasi fulani cha pesa. Kama labda nataka ni invest labda dola 5,000 ndo plani zangu. Kwa hiyo mimi lakini na uwezo wa kununua coins za dola 100 kila mwezi. Kwa hiyo unachukua 5,000 gawanya kwa 100, maana utainvest kwa muda wa miezi 50. Lakini kumbuka unapoununua hizo coin kama utafanya staking, maana yake zile coins unazoweka kule zinaendelea kuzalisha.
Na kama performance ya coin itakuwa ni nzuri, maana yake mwisho wa siku utajikuta una portfolio kubwa ambayo inaweza kukusaidia kupata passive income na ukaweza kucover bili za familia vizuri kabisa. Ila inahitaji uvumilivu na elimu. Usivumilie kitu ambacho hakina logic jamani. Vumilia kitu ambacho kina logic. Unajua watu wengi ambao wananifuatilia mimi huwa siwezi kurekodi kitu ambacho sijakifanyia research kwenye hii channel hata siku moja. Ukiona kitu mimi nimekiongea, kwa sababu najua ninachokiongea ni logic ambazo nimezisoma kwenye valid sources. Si kwamba natoa kichwani, hapana, ni valid sources. Kwa hiyo ukiona mimi kitu nimeamua kurekodi nikakuletea wewe, maana yake najua kabisa ukienda kukitumia kitafanya kazi. Ukirudi huko nyuma, mambo ya DCA nilishayaongea karibu miaka 2 iliyopita huko nyuma, si kwamba nimeanza kuongea leo, lakini leo nimeamua kufanya tu practical result ya DCA kama tu mtu angeweza kunisikiza na kunifata nilichokuwa naweza kushauri, si ndio? Akuelimisha kupitia asset tofauti tofauti, ikiwemo mojawapo ni hii hapa ambayo hata mimi mwenyewe nimekuwa nikiifanyia DCA. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani ilivyo, na it's not like naongea kutoka kwenye masikio yangu au kichwa changu, ni data. Nenda kwenye market cap, nenda Apex Space na coin, nenda kwenye statistic website zozote, track performance ya Inky toka imeanza kuwa live kwenye market, alafu angalia performance yake, angalia interest unayoipata ukiinunua na kuistake. Unaweza ukaona ninachokiongea ndo ndicho kilichopo. Of course siwezi kuwa accurate 100% kwa sababu kuna sometimes price zinabadilika na mtu anaweza kanunua bei hapa na pale, lakini average rate, this is what you could have made. Na I think this is the minimum ambao mtu angeweza kutengeneza kama angeanza kufanya dollar cost averaging since mwezi wa 5 2023 mpaka sasa hivi tunavyozungumza. And we still going on with the business by the way. Kwa hiyo tufike stage sasa tuanze kufunguka akili na kuweza kuona kwamba digital entrepreneurship ni kitu ambacho unaweza kujengea malengo, lakini tu uwe na uelewa nini unachokifanya. Hakuna hela ya miujiza, it's all about mathematics. Na maana dollar cost averaging sio strategy mpya, ni strategy ambayo watu wanatumia kujenga portfolio za stocks, portfolio za shares na kadhalika, za gold huko nini, lakini pia hata kwenye crypto unaweza kutumia strategy hiyo ya kufanya dollar cost averaging, alafu ukajenga portfolio yako. Alafu guess what? DienaAcademy tayari inajua namna ya kumaintain portfolio yako. Ukishamaliza kufanya dollar cost averaging, kuna kitu kinaitwa value cost averaging. Sasa hicho nitakufundisha siku nyingine. Kwa wale ambao ni premium students wanajua kabisa namna ya kufanya. Sasa hii ni strategy ambayo ni nyepesi kwa mtu yoyote, kwa sababu haihitaji wewe sijui na knowledge sana, ukae kwenye makompyuta kila wakati unachunguza chunguza sijui kama na trade. No, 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 no. Hii ni njia ambayo hata yule mstaafu ambaye ni layman anachotakiwa kujua tu ni yeye anataka kujua kwamba hii biashara inafanyika vipi, possible challenges ni zipi, na faida ziko wapi, na strategy anayoitumia inakuwa na mlengo gani na kwa muda gani. Ukishafanya hivyo basi you're good to go. Kwa hiyo ni strategy ambayo mimi huwa natafutaga strategy zile ambazo ni nyepesi, ambazo hata mtu wa kawaida anaweza kazitumia, kwa sababu lengo langu mimi ni kujaribu kupromote digital entrepreneurship kwa watu hata ambao ni layman waweze kubenefit nayo. Mimi sipendi mambo ya trading, sijui kukaa kwenye chart na kutrade. Nishasemaga mara kibao kwenye video zangu, mimi I don't like trading. Kwa mfano sijui vitu vya forex, sijui futures trading kwenye crypto, mimi sitaki na siwezi kufanya na sifundishagi pia, kwa sababu it's nothing that si kitu ambacho kinaweza kukupa consistency nzuri especially kwa watu tulio wengi. Kwa hiyo kwa mimi kile huwa ni out of my list, lakini mimi napenda sana the business ambayo inakupatia pressure ndogo na iko more logical than just stressing out your brain every time kuangalia charts zikoje. Kwa hiyo this is one of the example that I wanted to share with you guys and I hope itakuwa imekusaidia kwa namna moja au nyingine. Ukihitaji kupata elimu, kumbuka tuko Ubongo Plaza. Unaweza ukatembelea pia kwenye tovuti yetu www.dienacademy.com ili uweze kupata elimu. Lakini kumbuka ukija hapa sisi kwamba watu wengine wanaogopa kuna ukija Diena pale wanacharge. No, no, no. Kwanza sisi ndo academy ambayo inacharge ada ndogo sana na kukupatia elimu ambayo ina impact. Hakuna mtu ambaye ashakulipa ada Inkryptus akawa serious. I mean, akalipa, hakuna mtu aliyelipa ada DienaAcademy akawa serious afu asione matokeo. Hiyo haijawahi kutokea. Lakini inategemea tu na wewe unakuwa na perspective gani. Ninachokusisitiza tu usiamini kwamba cryptocurrency ni biashara ambazo zitakupa hela kwa miujiza. Zinahitaji elimu, zinahitaji resilience, zinahitaji plan. Si kwamba ni kitu unakuja tu kwamba unakaa tu unaona kesho. Ukifanya hivyo unaweza ukapata less profit au ukaengage kwenye bigger risk au ukajikuta hauna mwelekeo maalum, ukajikuta umenunua coin nyingi lakini hujui ulichokitoa ukirudisha. Lazima uwe na mahesabu kwa ajili ya kuweza kumaintain portfolio yako ya sarafu ya kidijitali. Kwa hiyo that's what the thing that I wanted to share with you ladies and gentlemen, and I hope it's going to help you at least kupatia mwanga kuweza namna gani unaweza ukabenefit na ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidijitali. Ikiwa mojawapo ya asset ambazo mimi nimekuwa nikideal nazo ni hii hapa Inkryptus token ambayo unaweza ukaona how powerful it has made the results With respect to the dollar cost averaging. Naitwa Anthony Mlelo, wengi wanapenda kuniita Tris Magno, blockchain enthusiast. Niko hapa na wewe kwa ajili ya DienaAcademy Highlights. Usisahau kusubscribe, lakini kumbuka tumepewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa za kujengea portfolio. And by the way, hata hii Inkryptus token mimi nimekuwa nikijengea portfolio yangu kwenye Inkryptus Wallet. Unasubiri nini? Nenda kajaribu uone, alafu tupatie feedback. Lakini kumbuka kama bado huna elimu, njoo kwanza usome, uelewe, ujue kila kitu, dynamics za biashara, then baada ya hapo ndo ufanye maamuzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. See you next time. Ciao.